Boshori lakini.
Mimi niko fit hivi venye niko. Venye niko.
Oh, inakwanga kubwa. Inawaka.
Tunakaa poa bila ya shingo.
Bila hiyo shingo. Una jamaa fulani anipigia story ananiambia Donda alimnyima jina ya mix. Mixtape tu akamnyima jina.
Jina tu.
Jina.
Konam tinanora weekend ngebe Alba kebir picha. Konam tinanora weekend ngebe Alba kebir picha. Kerile kechop swakito amwe kebe kebir picha. Kerile kechop swakito amwe kebe kebir picha.
Yes, wadau, yes, Kwale, karibuni sana yet another episode. It's a brand new episode.
It is a brand new.
Episode ngapi?
This episode 4.
Tuko nne. Episode nne and it's cooking.
Nne. Na tunasonga kusonga.
Mambo tunasonga.
By the way, thanks for the views ya episode 3.
Manze, mmecome through bana.
We really appreciate.
Watu wamecome through hapo.
But we like the support. Na bado tunamwaga content kumwaga.
Keep it going manze. Bado tunaendelea.
We are coming for you guys.
So manze, wale wamepiga subscription hapo.
Yeah, we are coming na
Ah, ah, ai.
na
So manze,
yeah, iko fiti.
wale mmecome through hapo manze kwenye subscription waendelee.
Waendelee, tusonge.
Sasa kitu imebaki sasa ni kushare.
Tusonge.
Kusukuma, kusukuma, kusukuma.
Alafu tutwange maombi.
Tell a friend, tell a friend manze.
Ina YouTube channel bado mbichi.
Wana YouTube channel inaitwa Albah Photos. Albah Photos TV. Kitu nimetoka tu kufunguliwa kwa karatasi. Episode 3, it is the fourth episode.
This is the fourth episode.
Na content bana is cooking. Content ni moto hapo sana.
Content after content.
Manze, location ni wapi?
Location ni Albah Photos kwenyewe Bomet.
Studio B.
Studio B hapa tu.
Mambo iko live.
Iko tu after, yani next to Cooperative Bank, opposite Legend Barber Shop. Na pia tuko na ingine studio ambayo kama unaona huwezi panda stairs juu by the way kuna watu wana hate stairs. Kuna watu they are naturally wanachukia tu stairs.
Mafuta imejaa kwa mwili.
Yeah, labda
Tuseme tu ukweli. Tuseme tu ukweli.
Hiyo ni true.
Mafuta tu wako tu lazy, natural lazy.
Alafu tuko na studio A pale chini kama unaweza, iko tu hapo Opposite Kenya Power Office Yeah.
Opposite Kenya Power Office. Just across tu barabara kuna building inaitwa Chekla Building.
Chekla Building imeandikwa tu unaiona.
Naingia hapo hivi unapatana na photo director manzee wanapiga kazi safi.
Building iko peke yake.
Vitu ni moto, vitu ni moto.
Yeah.
Content ni safi.
Mambo vulai, mambo chiaka.
So
Yeah. So, meanwhile, kwa heshima ya ma subscription.
Due to public demand bana, my haters.
No haters.
Wanasema Captain Otoyo wacha weke helmet yake ya captain. Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi?
Tulikuwa hapo kwa location.
Bana, location tunasema ni Albah Photos Bomet Studio A iko opposite Kenya Power Office. Just opposite na building inaitwa Chekla Building.
Chekla Building.
Alafu kuna Studio B hapa mahali tuko manze, mandhari. As you can see bana, mandhari inavutia.
Mandhari, hata from the look.
Tutawekea ka video bana, ka snippet ya Studio B.
Bwana director consider hiyo.
Director anacheza kama yeye hapo.
Yeah, true.
So manze, we are a team of highly professional photographers. Tumeenda shule bana, tukaiva.
Katulia kwa shule.
Tukachemuka, tukaungua.
Unasema huku una warm desk.
Ai, hapo sasa kwa desk hapo tuliattend bana madaro. Tumeiva manze.
Ndio hivyo.
Hapo unaleta familia, baby shoots, family shoots, wedding, mounting.
Mtu yote tunaweza muhandle.
Kujeni, all you have to do manze ni mkuje, mfike and you leave the rest to us.
Yeah.
Ama aje?
True.
Na tuachia location for those who are tuning in ama for those hawajaelewa vizuri, tumesema location yetu ni opposite Kenya Power Office, Chekla Building, yani Studio A, alafu Studio B next to Cooperative Bank mahali tuko.
Ndio penye tuko hapa.
Studio B ama opposite Legends Barber Shop, man.
Mandhari safi. Watu picha ni safi tu. From the look.
From the look, you can see. Mambo iko fiti, mambo iko awesome.
Yeah, true.
Alafu pia tusisahau social media handles zetu for the online media guys, man. Facebook Albah Photos Bomet.
Yeah.
Instagram,
Albah Photos Bomet, TikTok. Yote across all Bomet.
Albah Photos Bomet.
Ukisearch tu Albah Photos TV.
Alafu YouTube sasa ni Albah Photos TV. Ingia hapo YouTube manze, piga subscription.
True.
Weka notification bell hapo. Anytime tuna post unakuwa wa kwanza.
Yani tunadunga kama premium.
Post kama umepigwa notification.
Hiyo ni ukweli.
Vitu mbichi zina arrive manze. Be the first, always be the first.
True.
Kitu ikiwekwa unakuwa tu wa kwanza.
Sasa leo umesema tunabonga kuhusu.
Leo hii wiki sasa mambo, hii wiki za mambo imechemuka. Mambo imechemuka.
Mambo imechemka.
Ai, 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 ai.
The things are burning.
Kwanza hey. To first things first. Watu wa Man U bana. Watu wa Manchester United.
By the Manchester United, congratulations you guys. You did.
Sasa hivi nataka kutu address na unaanza kwanza congratulations. Address us politely. Unaona? Bila kelele.
Kiburi FC, okay, tumewazoea. But hiyo ilikuwa
The biggest team in the whole world. Hapo hata watu comment section wanajua. Utaona ingia hapo comment section bana, watu wa Man U. Furaha, sasa hivi ni furaha tele sana.
Inaitwa furaha furifuri ama furaha riboribo.
Mpwito mpwito.
Mpwito mpwito.
Kuna furaha mingi sana hata tuwezi explain.
Yeah, that's true, man. Na congratulations you guys, you did a good work.
Tumekuwa na Tumekuwa na mandugu zetu.
Thank you.
Hiyo ilikuwa kama ilikuwa derby, ilikuwa yani vita ya mandugu. Unaona? Either way, either outcome tungekubali, unaona? Hizo ni vitu za ndugu, mandugu.
Na by the way, speaking of trending vitu ni mingi. Tuliona jana watu wa Kenya Classification Film Board walifanya mambo yao.
Walifanya ile kitu.
Wakadunga watu notice, ma YouTuber ambao ni content creators. We
waliguza wabigi kwenye online platform.
Watu wanasema hata sasa ukismile unaweza dungwa tax.
Sasa bana, ai, ngona by the way. Nasmile wewe wapi license?
Uko na license ya kucheka?
Mbona unacheka? Mambo yanachemka bana.
Yeah.
Kina Abel Mutua, Gao Bina.
Yeah. Wale Ma big fish.
Sema tu wale wa mabigi. Sasa bana, serikali inasema bila license.
Itakuwa ngumu.
Lakini swali yangu ni okay, as much as tunapewa license, hapo ni kama tunasuffocatiwa. Serikali imefanya nini sasa kusupport online platform?
Wanasema in the whole Africa hakuna nini yenye imefanya hivyo. Hakuna country imefanya hivyo. Why only Kenya?
That's against constitution by the way. Kitu ya kwanza.
Alafu bado tu hapo kuna tu ya iko but si license.
Okay.
Si license.
Kama ni act, YouTube tayari kuna act. Unaona?
Yeah,
Government inasema wanataka license ndio wa monitor content yako. Hiyo iko kwa YouTube already. The moment unafungua YouTube channel, unajaza hizo contract. Hizo policy zote iko kwa contract, unaona? Nakwambia first of all kumonetize content yako, kumonitor content as in the type of content. Yani basically ina filter. Una get? Ukipost content mbaya, ukipost content nzuri.
Like YouTube si ya Kenya.
Sasa na si hiyo the whole package iko kwa YouTube already.
Okay, is it the fact that those people are earning ama ni nini? Because tuliona last time Mulamwah he earned a good amount of money with his wife, na tukaona like ama maybe tu na mimi kuna mtu mmoja bado hajatumiwa notice na sikumuona hapo.
Kuna watu hawezi guzwa. Kuna mtu kuna bana Eric Omondi anasema do not dare. Do not dare touch.
Not even Eric Omondi. Mimi sikuona hapo. Bwana, mimi sikuona nani anaitwa aje?
Nani?
Huyu mwenye ameenda na Prezo majuu.
Butita.
Butita.
Butita pia aliguzwa.
Ah,
Butita ako ndani ya mix.
We. Sasa anatoka majuu akikuja.
Anafika na lakini okay. Sahi I feel kuna tu venye unaweza ijakuwa personally na feel si big deal. Unaona? Hiyo KFCB I don't think watafanya kitu.
Yeah, Yeah.
They won't dare. Unaona?
But it's okay for them wenye watafanya wafanye, we will go with what they will say.
Kukuwa na license ni But hizo policies, ukiangalia kwa hizo policies zingine yenye wanasema it's completely unconstitutional. Unaona?
Ah, wafanye venye wanapenda.
Wanatufinyilia sisi kama content creators. Bana, tunatafuta unga. Serikali mahali mko tunatafuta unga. Tuna ubaya na mtu.
And then na film by the way imekuwa so trendy to a point nilionanga mkubwa wa film huyo classification board alikuwa anaanza content creation na Kanyari.
Anaambia Kanyari.
Anaongea Kanyari wa.
Yaani Kanyari bana pale mapepo zimemuingia.
I was like, hey. Ah, yeah.
Aye.
But ina depend na belief ya msee kwa religion, tusi criticize tu. Pia ina depend na dini ya msee kwa religion. So when talk about
Lakini Kanyari pia amekuwa content creator. Amekuwa tukubali. Huyo sasa tena si pastor.
sema alikuwa anapeana kondiko.
Anapeana content, anashindana na kina Mungai Eve. Okay, si mbaya, but sasa kitu anafaa kufanya ni atoe hiyo jina pastor.
Ajita tu Kanyari the content creator.
Aijite tu Kanyari. Hapo hatuna issue. Tunakuja tunapiga wote. Tunaweza hata invite hapa kwa show.
Juu alikuwa anapeana vitu kwa kanisa yake.
Naona by the way, vitu very delicate.
Like vitu.
Hatuwezi sema hapa juu kuna watoto wana watch.
Yeah.
Lakini bana tutaorganize wenye tutawapostia. Tutaonyesha bana mambo inaendelea.
But all in all, people wanajua what is happening a lot. Wale wenye hawajui, where things are getting worse.
Alafu sasa bana Premier League imeisha.
Yeah, Premier League imeisha, watu wamemaliza mbele ya wengine wamemaliza, wenye wamemaliza nyuma ya wengine wamemaliza.
Premier League sasa it's officially done bana.
So all in all, Mungu ni mwema.
Lakini sasa mimi siko ubaya, lakini kuna watu hapa bana mandugu zetu wa Chelsea walikuwa wanasema oh tume make it Europa. Sasa automatically venye tumeshinda, hata tuwezi sema tumepiga, tumeshinda tu our brothers.
Lakini
Automatically sasa tunaingia Europa.
unajua shida si kuingia, shida ni hii, unatokea aje kwa group stage?
Unaona? Sasa
Sawa, watu tukatai kuna kuingia group stage jamani.
hatuwezi toka kwa group stage. Umeona hiyo game tuliguza kweli. Hata City, the mighty City.
Hapana, sawa, bado alikuwa okay. Tusiongelee story ya FA about it,
Unaona? Tulicheza soka ilitii. Soka ilikubali. Unaona? Sasa mimi swali yangu sasa ni Chelsea bana. Walikuwa wanaanza kusema leo tutaingia Euro. Sasa hivi huko Conference League.
but ni sawa. Unajua nyinyi Man U mnataka tu kubishana na Chelsea kila wakati.
Lakini I go no hard feelings, but sasa Lens watu wangu.
Yeah.
Alafu sasa nilikuwa najiuliza pia sasa hivi venye ligi imeisha. Wanaume sasa wenye tumezoea bana kufika kwa nyumba saa 7.
Hata kuna wanaume wengine unajua kuna mwanaume ana prefer Premier League kuliko mamas. So sasa hii wanarudingi FA.
Sasa hivi sasa venye Premier League imeisha sasa excuse itakuwa what? Ama tutasema tulikuwa tuna watch Ethiopian League.
Kwa na watch replay ya league.
Tulikuwa kuna maligi bado zinaendelea.
True.
Ethiopia bado, Israel huko kuna maligi zinaitwa Al-Shabaab huko.
Hizo spoon tennis, table tennis, hizo ndo vitu.
Bado zinapiga. Sasa naambia bibi
Yeah, but all in all manze.
bana Maguire FC ilikuwa inacheza. Ilikuwa inacheza.
But all in all, Premier League ilisha fiti for hiyo race about the race.
Bana, mimi nataka tu manze hapo comment section.
It's okay.
Tupeane tips. Sasa hivi bana venye ligi imeisha tuambiane sasa what's the next excuse ya kufika saa 7. Unaona juu hapo kwa ligi hatuwezi sema tena tuko na watch ball.
Yeah.
Tuchanuane kidogo.
Na wanaume sana sana.
Tuambiane ligi gani bado kuna watu wanaelewa hizi mambo. Tuambie bana ligi gani bado inaendelea hapo. Ndio tusichome my guys.
Yeah.
Hizi vitu lazima. Alafu bana sijui kama umesikia kuna topic ina trend bana. Apparently the Doyen himself, the last, anaitwa sasa anaitwa the last Viking. Amekuwa bana US.
On a trip, on a tour.
Bana ilo 3 days ama 4 days.
Lakini mi na support tu kama it's something itakuja kusaidia wasee.
Na Wakenya wamechachisha. Wakenya wamewika.
Vibaya sana.
Wakenya wanasema bana apparently gava imehire imetumia 200 million kwa hire jet bana ya Doyen afike Mayolo, afike ma US. Sasa watu hapo hivi online bana. Lakini okay, it's mixed reactions. So hii ni kitu tunaweza changia wote bana. Kama una feel unaweza weka kitu hapo comment section tuambie bana. Na feel aje 200 million. But sasa pia personally mimi naona ni kama ni investment.
Eh.
Juu hajarudi bure.
Sasa anarudi na
Amerudi na magoodies. Nilikuwa naona hapa hivi.
which goodies?
Wacha kwanza nikutafutie.
Which goodies?
Ndio hii hapa.
No, just tell me anything.
Ndio hii hapa. Kwanza unafaa ujue Ruto sasa Ruto is the first president, African president to visit, kuinvitiwa na the United States of America in the last 16 years. Piga sahi 16 years from sahi ilikuwa 2000 ngapi?
16 years from now, I had like nilikuwa na miaka kama ngapi?
Sahi tuko 2024. Hiyo ni 8 years.
Yeah, 8 years ago.
8 years plus. Hiyo ni 2008. Na unajua the last African president alikuwa wa Ghana. Alikuwa anaitwa sijui nani, Kufuor. Was the last president before Ruto. Unaona? Na sijui kama uliona bana, Guard of Honor alipigwa hapo.
Alipigwa guard of honor akakalishwa kwa kiti ya sijui ilikuwa ya ku
Kiti, the most powerful seat.
What I love in the comment section yenyewe kiti ilipostiwa alikuwa amekaa hivi.
Ndio hii hapa. Ndio hii hapa vitu Doyen amerudi nazo.
Aha.
Haya, amerudi na 199 million. Hiyo ni ya IEBC reforms. Unaona? Hiyo ni ya kuchambua chambua masuala ya IEBC. Amerudi pia na 561 million ya kufight corruption. Sema hii Kenya lazima corruption iishe. Tutamwaga pesa. Haya, sikia. Amerudi na 3.2 billion. 3.2 billion sasa hiyo ni ya ku-upgrade education sector. Hiyo ni ya grade 1 to grade 3. Kuna reforms zitafanywa, kuna upgrades zile ma nini ma pump tops. Haya, bado kuna 16 military choppers zina land before the end of the month.
Yes. Kwa vitu muongee ndio naweza kuona kitu ya maana hapo.
Unaona? 16 military 1 2 3 4 5 mpaka 16. Latest. Hizo ni latest. Unaona? Hizo ni choppers zimemanufacturiwa. Unaona choppers za 2015. 2015, unajua ile chopper 2015 iko na all the latest design na iko available for upgrade. Kukiwa na upgrade ni kitu inang'olewa inawekwa upgrade. Haya. 291 million ya ku-upgrade prisons za Kenya zote.
Ziekwe nini sasa? Watu wakule.
Sema bana, mahabusu lazima waishi kifahari in style.
Atafanya kila mtu aende huko sasa.
Wanafaa kuwekewa masofa.
Yeah, watafanya sasa kila mtu aende huko.
Mahabusu bana, ai. By the way, na hii uchumi.
Yeah, hii uchumi.
Hii uchumi naona. Tena ni kama pia yeye kuna diet hapo, wataguza diet.
Mko huko. Taguza diet, wasee kudoze, unaletewa zile, unajua jela ya majuu si jela.
Macha bana.
Ile ni restaurant, hiyo ni Airbnb za Kenya.
Hiyo jela bana, nilikuwa naona jela fulani France.
Yeah.
Sijui inaitwa aje, nimesahau jina hiyo jela. Ai bana. Hii ni jela bana, ikikuja Kenya, aki unaambia tu afande nifunge. Nifunge tu, sijui makosa lakini nipeleke tu jela. Iko na ni ka cube. Unaona? Kuna screen hapo. Uko na msee wako wa tattoo, wa kukupiga tattoo, kuna wifi. Kuna simu yenye haifai kutoka kwa hiyo cube, iko tu kwa hiyo cube. Haya, iko na kitanda, nimesahau hiyo kitanda ilikuwa inaitwa aje, but ni zile bed foldable. Unaweza fold hivi inakuwa kiti.
Kiti, najua.
Kasema bana, watu huku kuna mahabusu wanakula, wanaishi fit hata kushinda sisi civilians bana. Haya, bado sijamaliza. Kuna 477 billion. Hii sasa ni ya expressway. Wanataka ku upgrade Mombasa Nairobi. Mombasa Nairobi 6 lane.
Sasa lakini ujue expressway unalipa.
Unaona? Sasa hiyo itakuwa ya kulipa.
Sio bure. Gani hiyo?
Apparently ita cut the distance, ita cut cost, alafu ita cut distance. Mombasa to Nairobi utakuwa una spend at most 5 hours, but ni 4.5 hours. Unaona? Sasa hii italeta competition kwa the railway sector. Itabidi pia railway wame upgrade.
Sasa sisi wenyewe ndo tunajinyonga.
Si kujinyonga.
Hiyo ni kujinyonga, hiyo ni kujichoka.
Si kujinyonga.
Because ni government hiyo ndio inafaa iunde hiyo railway, inafaa iunde hiyo express highway. So wangefanya tu hivi, hiyo do wange upgrade hiyo railway, waifanye kwa so fast, walete zile train za steam.
Okay, unajua pia unafaa ujue Mombasa kuna port. Nairobi ni capital city. Unaona? So ime ease movement of goods from Mombasa to the capital city. Unaona? Juu jam usually kuna kuwa na jam mingi Somewhere hapo from Mlolongo, hiyo the Mombasa Road.
Mm. Mombasa Road inakuanga.
Jam ni kubwa. Unaona? So six lane, six lane sasa yeye kumaanisha siko sure na, but niko sure kutakuwa na lane tu ya matrela. Unaona? But sasa a normal car 4 5 hours. Unaona?
Nikumbuke Wakenya ni wale wale, madriver wa Kenya ni wale wale tu.
Juu hiyo ni super highway. Hiyo ni super highway. Hapo unachomoka hapo sasa watu wa Subaru sasa wanaweza fikisha 200. Subaru boys hapo sasa wako alhamdulillah. 200 3 hours huko Mombasa.
Wanaweza test speedometer yao kama inaweza vunjika. Ako kakitu ka speedometer kaka.
Of which ni advantage. Okay, personally I feel ni advantage. For the first time hiyo kitu naweza sema hiyo na hiyo ya choppers ndio ina make sense kwangu. Unaona?
Ah, mimi that's all about mimi nasema tu it's a game mind, but sawa, as you have said, let's wait.
Wacha tungoje. Wacha let's wait.
Sasa unasema nianze kuweka pesa ya Subaru.
Anza kupanga.
Nilikuwa karibu nifikisha wheelbarrow sasa.
Hiyo ndio. Ah, hey, majuma US sasa they don't do cash. US wanakuja kama goodies. Unaona? Sasa okay, that's why do ya US ni ngumu sana kusikia mambo na corruption. Unaona? Unajua goodies si cash. Si ile inaingia kwa account ya government mnaanza kuchonga chonga.
Okay.
Hiyo wanaweza kuja labda na macontractors wao. Unaona? Yeah?
No, it's not free money. Hiyo lazima tu mtalipa.
Ai, free.
Sasa si unaona bado kikapu ya loan inaongezeka.
Okay, ni loan.
That's a disadvantage. But sawa.
Okay, sasa unajua pia expressway ikikuja, unafaa ujue the first thing itagrow ni economy.
All in all.
Juu kutakuwa na ease of goods. Vitu zinatoka ports zinaingia Nairobi. Nairobi ni capital city. Vitu ikifika Nairobi haraka, that means kutakuwa na supply towards all the counties. Unaona? So number one thing ni economy itagrow. Economy ikigrow, hatutasumbuka kulipa loan.
Hey, sawa.
Unaona?
Mimi napenda kuona fikiria lakini ya akili feature.
Economy ikigrow, vitu zinarudi. Inaenda hivyo.
Ya akili feature.
Inaenda hivyo.
So
Okay, nini na grow economy kwako? Ama for an economy ku grow, lazima transport sector ikuwe fiti.
acha tu tubaki hapo.
Unaona? Hata mimi nasema na
Hatujakata. Tuko sawa na transport sector.
alafu italeta
But mi naona wacha tu tuone kwa matendo. We should not predict what will happen. Let what comes. Ikuje tu vile itakuja.
kuja itakuja.
Na manze unacheki kwa hiyo story umebonga, kuna kitu fulani nimefikiria. Hiyo story ya mtu, tunajua sasa like president alitoka hapa akaenda kuvisit huko, si ndio? Mimi nilitaka tu kukuuliza wewe, like kwa life yako ni nini tu ushaenda kuvisit msee? Beshte yako tu ushaenda kumvisit na ukapata hiyo kitu like ni kitu awkward tu, like hii haifai kuwa kwa msee.
Haya, ya. Hili ni swali mzuri. Ehe, mimi nishaenda kwa jamaa yangu fulani. Wacha nisimtaje jina. Lakini kitu nilipata hapo. Kwanza nilipata vitu mbili. Nilipata till number. Zile vitu nasikia, vitu za mtu wacha zibaki hapa nyumba ya mtu.
Acha zibaki kwake.
Mimi nilipata till number. Kitu ya pili nikapata zile viti za
Za nini?
KNH.
Kapata kitu imepigwa.
Kiti imepigwa, imebrandiwa.
Piga kiti imepigwa hapo brand ya Kenya.
Kiti imebrandiwa KNH. Hiyo ni Kenyatta National Hospital. Ai!
Najua like oe, mi what I've ever experienced ni nenda kwa msee nikapata billboard ya Museveni.
Bana. Unashangaa sasa.
Sasa inafanya nini hapa jamani?
Aje sasa.
Like una imagine tu hii kitu inafanya nini hapa? Kwa mwingine ashaisema alipata kifuniko ya jeneza. Sasa sijui alikuwa anafanyia nini kifuniko ya jeneza.
Eish. Sasa vitu nasikia, lakini watu huku nje wako na vitu bana.
But people hapo nje wako na ubad.
Hapana bana, mtu kitanda analala kwa jeneza. Una shughuli anakwambia, vitu za
Na by the way, mimi tumeanza na msee, ke unapata kwa msee, usi wachana tu nayo venye wachana tu nayo venye iko hapo.
wacha tu, wacha hapo. Ai.
Manze, na about to that touring tuliona kule msee mwenye alikuwa ana mountain climber ule anaitwa na Cheruiyot.
Hata Cheruiyot.
Yeah. Ali pass on manze.
Na but that guy mi ndo nilimjua.
Bana.
Kenya mtu akikufa ndo najuanga this is the guy alikuwa anafanya hivi. What? Eight, ilikuwa 8,000 meters high.
Bana, alienda bila oxygen. But okay, nimeona huyo jamaa ni mzee. We are so sorry for the loss.
Hey, that's G.
But that guy was a G.
Yeah, we are so
Kama kuna kitu, kuna mtu anaitwa G. Huyo jamaa alikuwa G. Apparently ameenda marathons ngapi? I think ni tatu.
Oh, hiyo kitu inakuanga marathon.
Before hiyo sasa ameenda amefanya marathons tatu. Ameclimb Mount Kilimanjaro 8 times successful bila oxygen. Aberdare Ranges amepiga mara ngapi? I think ni mara tatu. Mount Kenya bila oxygen. Mount Kenya I'm not sure kama ni once ama twice. Unaona?
Na
Yaani sasa yeye alikuwa amebakisha sasa hiyo like hiyo sasa ilikuwa hiyo mlima sasa yake ya mwisho ile yenye unasikia anatumia mafumbo, mlima ya mwisho. Sasa hiyo yake haikuwa Proverbs, alikuwa amebakisha mlima moja ya mwisho.
hata mwizi anasemanga, hata mwizi anasema naenda kuiba ya mwisho.
Akonka nani ya mwisho.
Ya mwisho.
Unaona?
Anaacha.
Sasa yake apparently ilikuwa the last mountain. Unaona? Ndio amemaliza hizi zote. Hizi zote zimekuwa mboga kwake. Mount Kilimanjaro wanasikia amepiga mara 8, 8 good times. Clean.
Hey.
Bila oxygen. Unaona?
Yeah.
So that guy, huyo msee ni G.
Sasa ina energy. Ndo hata nilimjua. Na let me ask you, hiyo kupanda mlima how does it help him?
Okay, hizo wewe huwezi elewa, hizo ni vitu za wadosi.
Juu huwezi niambia kupanda Mount Kenya ni one day. No.
Si one day.
Yeah. Sasa inakusaidia aje?
Hiyo ni kitu ya
How do you earn from it?
okay, si necessarily one. Hiyo ni kama ile sasa unaweza shinda jackpot uende Coast. Uende tu Barizi tu Mombasa, Diani, hujaifika Diani. Uende tu Diani.
Sasa mbona unaongea ukweli?
Si ndio maana nimesema hiyo huwezi relate. Kwa mtu kama wewe kupanda mlima, you cannot. You cannot relate. Wewe ni mtu alikuwa KCB bana, bank.
Maybe milima zingine.
Unaona? Free time hiyo ni free time. Hana kazi ya kufanya, amewatch Netflix, mamovie zote amemaliza. Unaona? Premier League imeisha. Ni kama alena sina kazi ya kufanya, acha niende. Unaona? Yaani ni hike.
Yeah, okay.
Unaona?
Sorry for the loss.
Hike yani ni hobby. Unaona?
Tulikuwa tunabonga kuhusu nini? Kuhusu nini? Inaitwaje transportation. Na tumeona wamesema Muguka na Mombasa unaionea nyuku.
Inafika hapo Mtito Andei inapanda Mandera.
Amesema huko hataki hiyo mambo.
Hataki by the way, governor bana
Amesema
watu wangu wa Jaba, watu wangu wa Mogoka.
You guys. You guys.
Kuna watu wakienda Mombasa hapo wataumia.
Eh?
I and I as the Jaba president, as a Japanese, as a Rastaman, nimeamka hivi napata ati kuna mahali mmeban jaba Mombasa. Kama kuna makosa yenye mmefanya, sasa tuongee tu ukweli na si ati naongea kwa ubaya, ni kuban jaba. Juu let me tell you, tulikuwa foreign exchange itashuka. Juu jaba ilikuwa inatoka Meru inakuja huko. Sasa unaona umetoa watu wangapi kazi? Unaona?
Oyo, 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 oyo.
Anasema
Ay, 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 ay.
kuna watu wakifika Mombasa
Ah, ah, ah.
Ngoja, unajua kuna tofauti, kuna muguka na miraa.
Zote zimebaniwa. Zote. Apparently Mombasa it's a no go zone.
Na nikiingia naye ikiwa kama juice.
Juice si watapima.
Eh, eh.
Sasa wewe umeanza biashara nyingine tofauti. Sasa wewe yako ni illegal business. Walisema hata hawa, mimi nilisikia ati hadi walisikia hadi serikali ileta ile story ya hadi hawa wasee wenye wanauzanga hawa Masai na kibuyu yake hawataki, wakasema kidogo kidogo wataanza kuconfirm kama uji power ni uji.
Hata kuuza. Eh, eh, eh. Mambo inachemka hii Kenya. Mambo lakini okay. Personally mimi na find it ironical juu Mombasa jaba ni kama Mombasa, jaba ni kama nini? Jaba ni kama it's the least of the drugs. Huko bana kuna heroin, mad drugs, hizo and other top drugs, unaona?
Makokaina.
Macocaine, unaona? Sasa okay, it's ironical bana kuzuia watu wa jaba considering hakuna msee ambaye chizi kwa jaba, hakuna msee mwenye ambaye misspend kwa jaba.
Maybe watu walipi rent juu hawalali kwa nyumba.
Malandlord wanaumia.
Na landlord akasema, you guys, no, no, no.
Ai! Unaenda kudai mtu anakuambia mimi ushainiona nikilala hapa.
Mimi sijui hata in the last 2 months sijakuwa huko.
Eh? Sijakuwa hata hapa bana. By the way,
Mimi deni unanidai nililala hapa siku moja.
anaanza kukupigia hesabu bana. Hizo mahesabu zinaanza kuingia, unaona unamdai 130. Hapo ni kama by the way namrudishia mbao.
Kwanza kupatia 150 nafaa mrudishia 20.
Ah, malandlord unaona haiwezi.
Ah, yeah, no, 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 you guys, no. But kama they are want to improve the nini ya say they wange cut the bill.
Lakini waanze bana, na waanze na zile za juu.
Waanze with the top wakikuja bottom. Hakuna vile unaweza anza na ati unaanza na bottom kienda top.
Wakikuja chini. Juu niko na rafiki yangu fulani of course. Pia sitamtaja jina but ako Tum. Alikuwa ananiambia Coast kushikwa na vitu kama bangi, okay, ni big deal but si big deal. Unaona? Si compare to shikwa na cocaine. Unaona? Juu huko sasa kuna mababa, kuna mabazuu, kuna madon.
Sema kuna mababa wananyoa.
Kuna vitu, kuna madrugs zinapitishwa. Kitu unapitisha moja, gunia moja hivyo wewe ushaomoka for life. Unaona? Sasa muguka surely. But ni sawa. Gavana kuna reason yake.
Wako na reason zao kibinafsi, zingine reason zao.
Hatuwezi jua.
Yeah.
Maybe hawakupewa kati yao.
Ama I suspect labda
Maybe kuna kakitu hawakupewa. Maybe kuna ilikuwa inadiscourage.
waka slash.
Wakaambiwa sasa, oh.
Lakini itarudi tu eventually.
Hiyo ni chocha tu ya siku mbili tatu.
Ama inaweza rudi. Unaweza sikia imebaniwa hivyo irudi. Sasa irudi under ama under mtu sasa.
Maybe
Kuna mtu specific anatakuwa na supply. Unajua hizi vitu ni biashara.
governor, maybe governor si mjamo. Sasa ule mjamo hakuchotewa.
By the way,
Sema no guys.
I wish
Ah ah. Sijapokea kakitu.
mambo hii Kenya inachemka. Sasa kuna story hapa pia ingine nimecheki ya Africa. Kuna jamaa anaitwa Captain Ibrahim Traore. Huyo ni president wa Burkina Faso.
Ule anakanga polisi hivi jeshi hivi.
Huyo sasa jeshi. Jamaa smile.
Hakuko sure.
Jamaa anavaa uniform 24/7.
Maybe hiyo ni kwa nini? Kwa TV.
24/7. Huyo jamaa yeye ni kama ameamua yeye ni uniform.
So what's up with him?
Sasa apparently huyo jamaa ameamua bana Burkina Faso anataka change.
Change ya?
Anataka change, anataka the country to change.
Aje?
Unaona? Je, Burkina Faso
Burkina Faso kwanza iko wapi?
iko West Africa. Burkina Faso kama siko wrong iko karibu na
West Africa. So hata uko wrong.
Mali.
Wewe, uni nani? Mali ziko huku.
Karibu na Mali. Mali iko West Africa.
Mali iko huku. West Africa ni huku, Mali iko huku.
Mali iko wapi kwako?
Sijui hata, lakini najua.
Mali iko juu. Juu ni kwa Waarabu.
Mali iko huku katikati. West Africa ni huku ni East.
West Africa ni huku. Mali iko West Africa. Katikati ni Central Africa. Central Africa kina Gabon, kina Congo, kina South Sudan pia ina fall. Unaona? South Sudan iko East Africa.
Kwa huku chini.
Kina Chad.
Chad si ni no.
Chad. Chad iko corner.
Okay, mimi what I know about West Africa ni huku kina Nigeria, kina Guinea Bissau, kina Ghana,
Bissau. Mali, Togo, Benin,
Togo, ya hizo countries hizo. Cameroon iko katikati.
Cameroon. Cameroon sasa ni Central Africa.
Cameroon pia iko huko.
Cameroon haiko West Africa.
DRC ndo Central Africa. Okay, So what about him?
Cameroon na DR. Sasa huyu jamaa ameamua anataka change. So amesema hii serikali yangu, everybody working in the government watapigwa 30% reduction of salary.
Yeah.
Ya salary ina reduce.
Ifanye.
Wamesema bana watu wa serikali wanakula sana. Wanakula.